Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uko poa mtu wangu? Sasa hii anakusukuma nani sasa?
Mimi najisukuma mwenyewe, nikipata dharura ndo kubwa kubwa na muomba mje kwanza.
Wacha. Unapokuwa unapanda milima. Okay. Unaitwa nani mtu wangu?
Mimi naitwa Joseph
Una watoto wangapi sasa hivi? Ah, we mtu wa SHUGHULI. Wa kwako mwenyewe au wa kufikia?
wa Kongo.
Wacha bwana. Ah, mimi nakuamini bwana. Kuna watu hapo wanakuchukulia poa. Sasa leo ukienda bwana ukawaona watoto basi.
Lakini
Jenga yuko Malangali pale.
Wacha utani. Kumbe unamfahamu mheshimiwa diwani.
Ni jamaa yangu sana.
Mimi nimefurahi kumuona. Mimi napenda marafiki.
Ndio.
Ah, unaona mambo yako.
Ngoja nikuongeze na
Si unaona bwana? Mambo yako yanakuwa mazuri. Ngoja tuone kama ipochi ina kitu. Ah, la mheshimiwa mbunge. Nilikuwa sijakuona mheshimiwa mbunge. La mheshimiwa mbunge. Pochi la mheshimiwa mbunge alikosi cha ngoma nyingine hiyo huko.
Asante.
Da, kufikia hapa hebu tuonane wapi baadaye? Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki.
Nimeshukuru.
Ukishapata hela utafute mahali ukae, au siwe? Ni kweli.
Afande Pendo, nilikuwa sijakuona. Nimesema tukatoe damu.
Hapa ni labda kutembelea tu, wanachangia tu.
Kwa leo tutembelee damu siku nyingine.
Banda limejiandaa kwa ajili ya
Mimi nataka kushindana uzito na bosi. Bosi aanze kwanza. Na wewe usome mzani kwa haki. Bosi aanze.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.